Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani. Siri mfano wa jipu hujitunga na kutumbuka. Siri haidumu maisha, baada ya muda tu hufichuka. Siri yo, siri ye, siri yo.
Ndindindi, una mimba?
Yeah. Usiniambie mama. Kweli?
Jipya la leo kiboko, ana mimba.
Lakini haina maana kwamba ilikuwa ni endelevu au Dr. Lucas alikuwa anafanya hayo mambo kabla.
Naingia tunakusikia mimi na mimba. Akasema kulaleki zake huyu hapa hapa.
Sasa msaada unaotaka ni mimi kwenda gerezani au unataka msaada gani?
Hapana dokta.
Hmm.
Sasa dokta, kubwa ambalo limetuleta hapa, mimi naomba ile mimba itoke tu.
Hmm?
Naomba ile mimba uitoe kabisa na itokomee. Sitaki hata kuisikia na kuiona katika macho yangu.
Nimekusikia Alex. Haiwezekani wewe ukajifungua mtoto katika mazingira yale ambayo tulikuwa tumeyazungumza. Lakini haina maana kwamba ilikuwa ni endelevu au Dr. Lucas alikuwa anafanya hayo mambo kabla. Ina maana nilianzia kwenu na nitaishia kwenu. Kwa hiyo sina maana kwamba leo tena muje mtake tena mimi niendelee kufanya jambo lile lile. Tulimalizana siku ile vizuri nafikiri. Haunidai mama wala wewe hunidai na mimi siwadai. Kwa hiyo kama kuna issue nyingine ya msingi ambayo inaweza ikatuweka hapa mezani tukajadili, tuiweke mezani na iwe inahusu maisha halisi ya binadamu. Kama hakuna, mnaweza mkapisha wengine wakaingia kwa ajili ya huduma.
Dokta, tunaomba utusaidie.
Sasa msaada unaotaka ni mimi kwenda gerezani au unataka msaada gani?
Hapana dokta.
Hmm.
Tunajua kwamba sio kitu kizuri, lakini yani hali ilivyo tutapata aibu. Tunaomba utusaidie.
Ni msaada gani mama ambao unataka mimi nikusaidie?
Dokta, msaada ambao mimi nilikuwa naomba unisaidie na nakuahidi utakuwa wa mwisho. Unisaidie kumtoa ule binti ule ujauzito. Nakuomba.
Dokta, unajua wewe una roho nzuri sana dokta. Alafu isitoshe wewe ni mzoefu sana kwenye hizi kazi dokta. Yaani unapotenda kazi yako unatenda bila kuwa na vithibitisho vya aina yoyote dokta. Naomba uilinde thamani yangu daktari. Dr. Lucas, nakutegemea. Sasa hivi imekuwa tatizo limekuwa kwangu sio kwa mama, kwa sababu sijui sura yangu nitaiweka wapi daktari.
Yes. Ndio chief. Tulishapokea. Ndio. Yeah. Niliwasiliana nao na nikawapa ile proposal Ndio nasubiri feedback kutoka kwao. Sawa. Basi utaniambia. Mkiwa tayari mtaniambia. Tuta move on. Ya, asante chief. Asante sana.
Shikamoo.
Ah, karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Nimeelekezwa kutoka HR department kwamba nikuone.
Okay. Oh, wewe ndo the new secretary.
Yeah.
My new secretary.
Yeah.
Karibu sana.
Asante, naitwa Kelly Bryson.
Oh, Kelly Bryson. Okay. Karibu.
Asante.
Kabla hapo ulikuwa unafanya kazi wapi?
Nilikuwa nafanya kampuni moja ya ujenzi inaitwa Senga Company Limited.
Oh, Senga.
Yeah. Yeah.
Nawafahamu wale mabwana.
Yeah.
Mabwana wadogo lakini.
Yeah. Ndio nilikuwa nafanya.
Karibu sana.
Asante sana.
Na umekuwa na experience ya muda gani?
Nina kama miaka 2 tangu nimefanya.
Miaka 2.
Ndio.
Na unafanya kazi vizuri?
Ndio nafanya kazi vizuri, ndio maana mkani recommended kwamba nafaa kuwa hapa.
Okay.
Ndio.
Sasa sema kwa sababu uliopitia timu ya kina Senga na umepitia hao watu waliokufanyia interview, kama umekatiza kwa wale watu basi utakuwa uko vizuri.
Okay. Asante sana.
Karibu sana, karibu sana.
Asante, asante.
Ya, hapa tuna deal, nadhani watakuwa wameshakuelekeza.
Yeah, pretty sure.
We mostly deal with construction, lakini hapa kazi ni nyingi sana. Kwa hiyo lazima uwe sharp, uwe mtu very attentive.
Sawa. Okay.
Yaani uende na kasi yetu.
Sawa.
Na imani tutafanya kazi vizuri.
Sawa, haina shida.
Karibu sana Kelly.
Haya, asante.
Karibu sana.
Asante.
Wameshakuelekeza kila kitu?
Ndio amenielekeza kila kitu.
Sawa. Sawa.
Haya, asante.
Sawa.
Haya, nikuendelee na kazi njema.
Ah, asante.
Haya.
Hii ni kwa sababu tulifanya dili ya kwanza ikawa done, haikuwa na matatizo.
Ndio.
Hicho ndo kimewabeba. Mmejipanga vipi?
Daktari, ni wewe tu utakavyotuambia.
Yaani dokta, tuko tayari kwa najua kuwa tayari sasa hivi mimi niko tayari kwa lolote utakaoniambia Bwana Alex. 1 2 3 4 5. Mimi niko tayari kulitimiza na naahidi nitashirikiana pamoja na mama yangu hapa. Yaani dokta, naomba tusaidie dokta, yani hatuna
Nikisema kama unasema lolote, nikisema tumwache nayo.
Dokta.
Dokta, mbona nitia misumari ya moto?
Dokta, yani tunamaanisha hivi. Tupo tayari kwa kiwango chochote cha pesa tukupe, utusaidie, lakini sio kwa hilo la kumwacha.
Una kumbukumbu kwako tulifanya ngapi?
Nakumbuka
Mnajazia ngapi?
kama ile.
Haina shida daktari, lakini naomba ua kabisa yani.
Roho yako unanitisha kidogo, japo mimi ndio shughuli naenda kuifanya mimi, lakini si tuachane na hayo. Siri inatakiwa.
Sawa.
Sawa.
Mimi mipango yangu ninaiweka katika standard ambayo inaeleweka. Ikitokea lolote kwenye katikati ujue ninawaacha. Yaani namaanisha kesi mtaibeba nyinyi. Sawa sawa? Kwa hiyo siri inatakiwa.
Sawa dokta.
Sawa.
Mkijilinda hamtokwenda jela wala mimi sintokwenda jela. Mkileta tofauti mtakwenda, aidha na mimi nitakwenda au sintokwenda, mtakwenda. Kutokana na ufanyaji wangu wa kazi.
Ndio dokta.
Sawa sawa?
Sawa.
Bas, nafikiri tutakutana leo. Mmejipanga vizuri, tunaweza kufanya shughuli leo?
Yaani hata sasa hivi daktari ukitaka sisi tuko tayari.
Ndiyo.
Sawa, ni shughuli ambayo itachukua muda kidogo. Tunatakiwa tukutane. Mtu mwenyewe yuko wapi?
Hapo nje.
Tumwache hapo.
Wewe unafahamu tulipoenda siku ile. Mpeleke pale. Sasa tatizo ni kwamba anaelewa kwamba anaenda kutolewa mimba.
Mtu.
Dokta wewe yani chochote, yani ni haelewi, lakini tumia mbinu yoyote ambayo
Kama haelewi sasa fanya nane. Kama haelewi fanya nane.
Sawa. Sawa.
Kwa sababu anaweza akainuka alafu ikawa kesi nyingine.
Sawa. Sawa.
Fanya nane. Sasa
sawa daktari.
tumia njia yako ya kumchukua mpeleke tulikokuwa siku ile. Unajua siwezi kufanyia shughuli hizo hapa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wewe unafahamu tulipoenda kwenye dispensary.
Sawa.
Tampigia simu ndugu yangu, tutakutana pale.
Sawa.
Tukafanya shughuli. Sasa haya.
Nashukuru sana daktari.
Nafikiri Mzigo wangu hapa tuna kamera mbalimbali ambazo zinachukua, kwa hiyo huwa mara nyingi sipendi, nilikuelekeza siku ile, sipendi kuchukua pesa hapa.
Yeah.
Huyu anajua pa kuweka. Kwa hiyo sintofanya kazi mpaka niambiwe kule tumesha.
Haina shida daktari.
Haya. Basi tutakutana hapo.
Haya.
Sawa.
Nasisitiza siri.
Sawa, sawa, nashukuru sana daktari.
Haya.
Sawa, asante sana.
Tutakutana hapo muda si mrefu.
Haya.
Haya.
Karibuni tena.
Asante. Samani.
Ah.
Huyu binti tulimwacha hapa. Umemwona?
Ametoka nje.
Eh?
Eh. Kuna nini?
Hakuingia tena.
Hakuingia.
Sasa kaenda wapi jamani jamani? Ah, mimi mtu wangu amenichosha mimi.
Kuna nini kaka?
Asante.
Hivi wewe ndio una matatizo gani wewe? Una matatizo gani? Sasa kwa nini umetukimbia hospitali? Alex nimemwacha huko anakutafuta Ndindindi. Kwa nini sasa unakuwa hivi jamani? Kwa nini? Umekuwa bubu. Alafu umejipodoa leo, umepodoka. Yaani huna wasiwasi. Eh? Nyumba yako hii unajimwaya. Si ndio eh? Kweli sasa nimeamini. Yaani sasa nimeamini kwamba unataka unipande kichwani. Maana mwanzo niliona kama unafanya mzaa mzaa. Kwa hiyo kuniacha mimi hospitali, wakutuhangaisha sisi wewe Ndindindi wewe.
Sasa mimi pale nilikaa nikaona nyinyi hamtoki, mimi ndo nikaamua nipande gari nirudi.
Tulikuagiza kwamba tusipotoka upande gari urudi nyumbani.
Kaka.
Tulikuambia hivyo.
Sasa mimi nikajua baba mmeshatoka mmenisahau, ndio maana
Hey, mimi nasema hivi, yaani mimi nakwambia hivi wewe kiboko.
karudi.
Na sasa hivi kuna unacho yaani wewe kama hutaki mimi niende jela, kuna kitu unachonitafuta.
Kaka.
Ngoja niingie huko ndani.
Niambie bwana.
Salama kabisa.
Nilikuwa busy kidogo.
Okay.
Kuna mambo ambayo nilikuwa nayafanya na nilikuwa lazima niyamalize.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana ile asubuhi nikakupigia simu nikakwambia usije kwanza.
Sawa sawa.
Tuonane baada ya kumaliza ile jukumu la pale. Vipi lakini majukumu ya familia na mambo mengine
Ah, shwari kabisa.
yamekwenda vizuri?
Yako sawa sawa.
Sawa sawa. Basi nilitaka kukabidhi yale majibu yametoka.
Ndio.
Nafikiri itakuwa ni rahisi sasa kuyapitia na kuona kile ambacho kimetoka kwa mkemia mkuu.
Mhm. Okay.
Leo mambo mengine yanaenda sawa, lakini
Yeah, anakwenda sawa sawa.
sawa. Six sheet.
What?
Vipi tena?
Dr. Lucas. Ina maana ni kweli huyu jamaa ndio baba mtoto yule?
Ndivyo majibu yanavyoonyesha kwamba Robert na Alex ni mtu na baba yake kwa vipimo kutoka kwa mkemia. Kwa sababu mara nyingi nilisisitiza ili kwako kwamba hatutoi sisi ya majibu, yanatoka moja kwa moja kule.
Nashukuru sana.
Haya ndio maana nilikuwa nikikwambia Robert, nani, naona mpaka nachanganya jina la huyo mtu kwenye DNA. Benson, tulizungumza mimi na wewe kama marafiki, kama baba, kama mtu ambaye unaweza tukashauriana.
Yeah.
Nikakuomba uachane na hivi vitu. Nilijua kwamba haya mengine yanaweza yakawa sio mazuri sana. Mara nyingi wanapokuja watu kupima, kama anakuwa ni rafiki, mnaweza mkashauriana kirafiki.
Unajua huyu mtu ni rafiki yangu wa karibu sana.
Robert.
Yeah.
Ni rafiki yangu wa karibu mno. Kwa kitendo ambacho amenifanyia.
Mimi bado nisisitize kwamba hekima inatakiwa. Hekima, busara vinatakiwa. Wakati kama huu ukishafika, mara nyingi unakuwa sio mzuri sana. Unaweza kuwa na maamuzi makubwa sana kwa wakati mmoja, lakini mwisho wake ni nini? Inawezekana ikawa mwisho wake ni mbaya zaidi, au mwisho wake ukawa ni mzuri zaidi, kama utatumia, kwenye siasa tunasema diplomasia. Nakuamini sana Benson, na naamini urafiki wetu ambao tumeuanzisha utaendelea na utadumu na tutaendelea kusaidiana kwenye mambo mengi.
Sawa Dr. Lucas.
Nakuamini sana.
Nashukuru.
Sawa, karibu sana.
Asante.
Haya, nafikiri hebu jitahidi jioni tuwasiliane jioni. Kuna lile jambo tulikuwa tumezungumza siku ukasema tuwasiliane jioni.
Okay.
Okay?
Nitajitahidi.
Basi jitahidi katika hilo.
Asante.
Okay. Section.
Jambo.
Karibu. Jambo.
Asante. Habari zako?
Karibu.
Asante.
Karibu kae.
Asante. Nimekuta Mr. Robert.
Hii sio mida yake baba kurudi. Hapa baba kurudi mida yake saa 4, saa 5. Sasa hivi mbona mapema sana? Vipi, kuna tatizo?
Hapana. Hakuna tatizo.
Au ulimwambia kama utakuja leo?
Hapana. Na shida naye tu.
Basi muda wako kurudi bado hujafika. Labda msubiri.
Habari za siku.
Za siku safi tu, sijui nyumbani wanasemaje.
Poa.
Wazima wote?
Hawajambo.
Haya, nashukuru.
Asante. Judy, ningependa niongee na wewe kidogo. Naomba nikae hapa.
Hauwezi kukaa hapo hapo?
Ngoja nikae hapa. Ndio Judy. Unajua babako ni rafiki yangu sana. Kama unavyojua urafiki wetu ni wa muda mrefu sana. Tumesoma wote, tumefanya shughuli pamoja na namjua tabia yake vizuri sana. Wewe sio mtu wa kukaa nyumbani tu hivi. Ninajua ameshindwa kutimizia baadhi ya vitu vingine. Ndio maana hata shule ameshindwa kupeleka. Uongo?
Ya kweli.
Sasa Judy, nataka nikwambie kitu mwanangu. Usiniogope. Usiniogope Judy. Unanisikia Judy? Usiniogope. Sawa? Si unajua mimi Mr. Benson. Wewe ni kama binti yangu, yaani usiniogope. Nataka tuongee kidogo. Judy, mimi nitakusaidia. Kwa sababu naona rafiki yangu ameshindwa kutimizia baadhi ya vitu. Mimi nataka nikuahidi nitakusaidia, nitakusomesha, nitakupeleka nje katika masomo na ikiwezekana nitakutafutia kazi nikubadilishe kabisa katika maisha yako.
Na baba akijua.
Hilo la babako niachie mimi. Nitaongea naye. Sawa Judy? Isipokuwa tunakuomba kitu kimoja. Haya tunaongea hapa mimi na wewe, usimwambie kabisa baba yako. Umenielewa Judy? Na nataka baadaye tuje tukutane sehemu tuongee kwa kirefu zaidi. Sawa?
Ndindindi.
Mama.
Uko tayari?
Ndio.
Haya, njoo.
Pendeza, umeshuka wapi?
Kule
pale saloni. Sasa Ndindindi, kama nilivyokuambia, sisi kuna matatizo yametokea. Kwa hiyo nyumba nzima tunaondoka. Tukaona wewe huwezi kukaa mwenyewe katika hili jumba zima, si ndio? Wewe usije ukajisikia vibaya. Wewe utakwenda nyumbani, alafu sisi tukirudi tutakupigia simu. Sawa mama?
Sawa. Alex yuko?
Ndindindi bwana, Alex leo hajapata muda na kusindikiza mimi. Au hujafurahi? Mbona kama una furaha?
Nilikuwa tu nataka na Alex anisindikize.
Ah, usijali. Japo na mambo yako mwenyewe nimeshakuzoea.
Kweli?
Eh, nimekuzoea sana. Basi twende.
Haya.
Haya, twende.
Kwa nini tusitafute njia mbadala ambayo haitakuwa hatarishi hata kwa maisha yake na itakuwa favorable pia kwetu? Manake vitu kama hivi you have to take responsibility. Ndio imeshatokea sasa, tunafanyaje?
Sawa, unasema kwa upande mwingine yana ukweli, kwa sababu mimi madhara ya kutoa mimba nayajua. Naona labda pengine hizo zilikuwa ni hasira na nini, ila labda na wazo lakini kama litaweza kuwa zuri tunaweza tukalichukua. Kwa kuwa mimi sijui, mimi sina kizazi, hilo nalijua. Kwa yule katubebea mimba na kabeba mimba na kwamba amekataa hataki kuitoa, basi tuingie naye makubaliano, tulee mimba, akizaa mtoto awe wa kwetu, yeye aendelee na shughuli zake.
Tukiwa tunafanya kazi, hakikisha unaleta password ambazo zinakuwa na zina function katika hicho kitu.
Umeanza kuvuta bangi?
Sasa dadi, hayo maswali yako mengine unauliza, afu sasa hivi nimechoka, nahitaji kupumzika pia.
Bingo! Yeah!
Ndindindi iko wapi?
Wazazi wake walinipigia simu wakasema wanamhitaji.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.